Ya kufika hapa kwangu mimi na kwa wote bila shaka waliohudhuria ni kwa ajili ya kuja kufanya dua kwa ajili ya ndugu yetu, kaka yetu Sheikh Ayub Saleh Chamshama. Hii ndio jambo na ndio sababu ya kufika hapa, na nadhani kila mmoja katika sisi amekuja kwa ajili ya jambo hilo. Na kama unavyofahamu, Mzee Ayubu Chamshama alikuwa ni mtu mwenye mapenzi makubwa ya mambo ya dini na akishiriki sana katika masuala mbalimbali ya kusaidia. Na mimi mwenyewe nimemshuhudia kwa sababu alikuwa ni mtu wangu wa karibu, alikuwa ni kaka yangu, hafanyi jambo ila lazima atanifuata nyumbani kwangu. Hata wanawe hao alikuja kuwafahamisha kwamba huyu ni baba yenu mdogo, simwache, lazima muwe naye pamoja. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumemshuhudia akiwa ni mtu wa kheri. Nadhani alama za kheri mmeziona, na hata mji wake umechangamka kwa sababu ya kuonesha kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kheri.
Pengine tunatakiwa tujifunze nini kutoka kwake kwa sisi?
Ni kujifunza ukarimu walionao na upendo walionao kwa wenzake na namna ilivyokuwa yuko karibu sana na kila mtu mmoja, watu wa aina zote alikuwa yeye anaishi nao. Kwa hiyo haya ndio mambo kujifunza nao, watu wa serikali anao, watu wa vyama hawa anao, watu wa dini, sikwambii watu wa dini, watu wa dini ndio saa zote wako naye, sio hapa tu katika kijiji chake, kule Dar es Salaam alikokuwa anaishi, ambao ameishi kwa miaka mingi kule. Tumemshuhudia kwamba mji mzima wa Dar es Salaam unamfahamu kwamba mzee Ayubu Chamshama ni nani. Kwa hiyo ni mtu mzuri toka anafanya kazi Tanzania Tea Blenders toka kipindi kile mpaka kufa kwake. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tuna mambo mengi ya kuweza kumwiga, ukarimu wake, ucheshi wake, upendo wake kwa watu, namna anavyoweza kuishi na jamii. Na hapa ndio walipofeli watu wengi, hawawezi kuishi na jamii. Lakini mzee Chamshama alikuwa ni hodari wa kuishi na jamii.
Naitwa Mrs. Sekela Nyasebwa. Nimefanya kazi na Ayubu Chamshama ambaye alikuwa meneja mkuu wangu. Mimi nilikuwa mhudumu wake na msaidizi wa sekretari. Asipokuwepo sekretari, nilikuwa nasaidia saidia pale kazi, shughuli zote. Kwa hiyo kumhudumia chai, matunda, nini, na mimi nilikuwa naye toka asubuhi mpaka jioni anapoondoka. Nafunga mlango ndio tunaondoka. Kwa hiyo tumefanya kazi naye vizuri sana. Alikuwa baba ni mcheshi, yani alikuwa hanuni hata siku moja. Kwa kweli mimi nimejifunza upendo aliokuwa nao. Alafu alikuwa hana dharau. Alikuwa anapenda wakubwa na wadogo. Unaona, hata kikazi vile vyeo alikuwa hadharau, yani alikuwa mpaka mfagiaji alikuwa anamheshimu. Kwa hiyo hilo ndio nililojifunza kwake, sio kama viongozi wengine wanadharau, kisha kuwa mtu wa chini pale anadharau, lakini yeye kuanzia mtu wa chini mpaka juu. Na alikuwa mpatanishi katika kama watu wamegombana, yeye alikuwa mpatanishi mzuri sana. Kwa kweli kwa timu yake ikifungwa alikuwa anakasirika, lakini na matani alikuwepo. Yaani alikuwa akasirike kupitiliza kwa kweli. Na watani wake mara nyingi aliwaajiri wengi sana kwa ajili ya kutaniana. Kwa hiyo hakubagua kwa kweli. Yanga alikuwepo wengi tu na aliwaajiri tu vizuri. Alikuwa hana ubaguzi. Kwa hilo ndio yani namkumbuka mno. Nashukuru sana kwa ushirikiano, yani kwa ushirikiano wake wa Simba na Yanga. Kwa kweli alikuwa anashirikiana pamoja na kuwa amefungwa, lakini akitoka pale ofisini anataniana nao utafikiri hajafungwa.
Kwa kifupi nianze kusema tu kwamba marehemu Mzee Ayubu alikuwa ni babu yangu mimi kwa upande wa mama, alikuwa baba mdogo wa marehemu mamangu. Mimi naitwa Kenneth Nyamubi. Kwa kweli babu Ayubu alikuwa kwanza si babu tu, alikuwa ni rafiki yangu mpenzi, na tulikuwa tukiwa na mazungumzo mengi kuhusiana na mambo ya familia, kuhusiana na mambo ya jamii na kuhusiana na mambo ya siasa na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Kuhusu swali lako kuhusu kifanyike nini na viongozi wetu kwenye michezo, kipindi kile michezo ilikuwepo, lakini tukumbuke kwamba kipindi kile michezo haswa mpira wa miguu ilikuwa ni ridhaa, haikuwa ya kulipwa kama sasa hivi. Kwa kweli walijitahidi kwa wakati wao, tunawaheshimu na kuwapenda kwa hilo. Ila sasa kwa mabadiliko yaliyotokea kwamba sasa hivi mpira umekuwa ni wa sana sana ni wachezaji wanalipwa, viongozi wetu nao waangalie, wabadilishe na kanuni zilizokuwepo wakati ule na sheria zibadilishwe, ziangalie na zifuate muda uliopo sasa hivi kwa maendeleo ya michezo Tanzania. Naam.
Unamaanisha kanuni kwa mfano kama ipi?
Kwa sababu sijaona mabadiliko ya kanuni zilizokuwa zikitumika wakati ule. Kwa kweli sio mtaalamu wa michezo sana, lakini ninachosema ni kwamba hali halisi inaonekana. Inaonekana, na kama sasa hivi unaona timu nyingi za Tanzania, vilabu vingi vimechukua wachezaji kutoka nje, wengi mno, kiasi ya kwamba wengine wanakuwa na wasiwasi timu yetu ya taifa itakuwaje. Mpira wetu kweli umekuwa, ligi yetu iko katika ngazi ya juu sana, lakini je, watakapoondoka hawa timu yetu ya taifa inabaki namna gani? Hivi vitu viangaliwe, na naiomba serikali au wanaohusika na michezo wawekeze kwa watoto, wawekeze kwa vijana, ili tuwe na mwendelezo, tuwe na mwendelezo. Hawa waliopo sasa hivi wanapoondoka wawepo wakuwa mbadala.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Juma Athman, ni mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Lushoto. Sisi tumefurahi sana kwa ujio huu, maanake imetupa imani kwamba viongozi wetu wa Kiislamu hata watu wa chini wa wilayani wanatujali. Kwa hiyo kwa jambo hili kwa kweli wametutia moyo. Pia limetupa moyo kwamba Mzee Chamshama, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa mtu wa watu. Manake bila yeye kuwa mtu wa watu, sidhani kama mufti lingemuingia ndani ya roho kwamba niende kuzuru kaburi la Mzee Ayubu Chamshama na pia nikaonane na wana Ngulwi ambao iko wilaya ya Lushoto. Kwa hiyo kwa ujio wake alhamdulillah tumefarijika, sio wanawake tu wa Kiislamu na wanaume wa Kiislamu, wote tumefarijika kwa ujio wake. Maanake yeye ndio kiongozi wetu wa Waislamu Tanzania. Kwa kweli tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa moyo huu wa kujali watu wote wa kada zote, bila ya kubagua kwamba labda aitwe Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma, hata Lushoto wilayani, vijijini, kwenye vitongoji na kila sehemu. Kwa hiyo mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie umri, amzidishie upendo ili atushike Waislamu, tuzidi kushikamana kama yeye anavyoshikamana na sisi.
Majina anaitwa Muhammad Said Baruti, ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Lushoto. Alhamdulillah, tunashukuru leo hii kupata ugeni mkubwa sana, ugeni wa Samaha Alhaji Sheikh Dr. Abubakar bin Zubeir. Lengo na madhumuni ya ujio wake ni mambo makuu mawili tu. Kwanza ni dua maalum kwa almarhum Mzee Ayubu Swaleh Chamshama. Mzee huyu katika maisha yake alikuwa karibu na Mheshimiwa Mufti sana, ndio maana familia ikaona sasa katika hii kutimiza mwaka mmoja tangu afariki, basi jambo lake lije lifanyiwe kijijini huku na lifanyiwe kusimamiwa na mgeni rasmi ambaye ni Mheshimiwa Mufti. Tunashukuru kwamba ahadi imefika na tulimpokea leo kule Soni na msafara wake mpaka tumewasili hapa. Na tukio la pili ambalo tulifanya ni kuhusu harambee. Familia waliona katika msikiti wao wa kata hapa ambao uko ndani ya ujenzi sasa hivi, basi ni bora watumie fursa hii ya ujio wake Mheshimiwa Mufti angalau kufanyika harambee ya ujenzi wa msikiti ule. Na mashallah, wakati anakuja alipitia kukagua ule msikiti na pale pale tu akaanza kuchokoza watu kwa jambo la harambee. Na baada ya kufika hapa pia alianza kutembea maziara kwenda kumzuru marehemu Mzee Ayubu Chamshama pamoja na mamie Mboza pamoja na babie Alhaji Sheikh Saleh Chamshama. Kwa jumla hadhara ni kubwa, na alhamdulillah mpaka dakika hii wageni wetu tuna imani kidogo kiasi fulani kwamba tumejaliwa kwa kirimu, na bado maandalizi yanaendelea kwa kirimu, na jambo lenyewe mpaka litakapoisha hapo insha Allah tutajua kwamba tumefanikiwa au la.
Kwanza kabisa mimi naitwa Shabani Shekilindi, mbunge wa jimbo la Lushoto. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kumrehemu babu yangu, mimi namuita babu yangu, mzee wangu Ayubu Saleh Chamshama. Mzee Ayubu Chamshama ni kweli alikuwa mwanamichezo, tena mwanamichezo kindakindaki, na hata mimi nadhani nilifuata nyayo zake baada ya yeye kumtembelea kule Dar es Salaam. Alikuwa ananipenda, kawa ananihusia sana mambo ya michezo, na pamoja na michezo lakini alikuwa ananihusia kuhusu maisha.
Na hata ubunge huu uliokuwa nao kwa kweli una mchango mkubwa sana kutoka kwake. Ni kama vile 85% mawazo kutoka kwake. Anishawishi sana, kaniambia mjukuu wangu unaweza. Kwa hiyo kuhusu swala michezo kwa kweli babu yangu Mzee Chamshama alikuwa mbele sana. Lakini sio hilo tu, wewe mwenyewe unafahamu pale Dar es Salaam kipindi hicho alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye michezo. Ni mambo mengi ameyafanya. Hakuwa nyuma katika swala zima la michezo. Kwa hiyo hata nilitegemea wakati wa uhai wake basi angalau anipushi mimi, nilikuwa namtegemea sana swala la michezo, lakini ile wakati anataka kufanya basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, na Mungu alimchukua. Lakini hata hivyo nitaendelea kumwenzi kwa sababu ile kauli yake aliitoa. Kwa hiyo kwangu inakuwa kama sheria. Kwa hiyo naendelea kumwenzi. Na pamoja na hilo pia tumeanza ligi na Mheshimiwa DC. Nadhani ligi hiyo inaendelea. Kwa maana hiyo ikishaisha ligi hii ya jamii polisi, ya jamani polisi jamii, then tunaenda kwenye ligi ya tarafa. Huo ndio mpango wa DC. Kwa kweli tuna DC chapakazi na huwa mara nyingi tunashauriana na kila jambo linamshauri DC, kwa kweli yuko mstari wa mbele, hajawahi kupinga. Kwa maana hiyo ili kuendeleza michezo ile basi na ili kumwenzi mzee wetu Chamshama, basi naamini tumeshaanzisha polisi nani ligi ya polisi jamii, then ikiisha hii tunabandika ligi ya tarafa kwa tarafa. Lakini swala zima la kuenzi mzee Ayubu Chamshama. Ligi hizo, lengo la madhumuni ya kuanzisha ligi nadhani kama alivyokwisha sema, kwanza kuna ligi ya polisi jamii ambao mimi kama mbunge pia ni mdau ndani ya ligi hiyo. Pa DC ni mdau mkubwa sana ndani ya ligi hiyo. Nia na madhumuni kuhakikisha kwamba vijana wanapata kazi za kufanya. Nadhani wewe unajua kwamba vijana wakikaa idle huwa wanafikiria mambo mengine, lakini nia na madhumuni ya kuanzisha ligi hiyo ni imani yangu kwamba kwa ajili ya kuchangamsha vijana. Sio hivyo tu, wewe unajua mpira ni ajira. Mpira pia ni mahusiano, na mpira pia ni ule uzalendo unaletwa ndani ya mpira. Si unanielewa? Lakini pia vijana wetu wanakuwa active. Hata ukiwaambia jambo ina maana anajua ile solidarity, ule mshikamano ule. Lakini kote huko mnakutana kwenye mambo ya michezo. Na ndio maana nikasemaje, baada ya kumaliza hii ligi ya polisi jamii, basi mimi na mkuu wa wilaya tunaanzisha ligi ya tarafa.